Tumeona watu wanaongea sana kwenye mitandao. Halafu nchi ya Tanzania kuna vijana wengi, hakuna kijana anatoka anasema hii sio sawa sawa. Unapompiga ukitaka kuwatawanya kondoo, sharti la kwanza ni lazima apigwe mchungaji. Sasa sisi kama kondoo wa taifa hili, we are not ready kuona rais wetu ambaye ndio mchungaji mkuu wa taifa anabagazwa na mtu yoyote. Kwa hiyo tukwambie Martha Karua, mshukuru Mungu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni watu wenye hekima na wanafuata taratibu, walikurudishia pale. Ukija kuleta uchokonozi siku nyingine, hatutakuacha. Tuyaseme haya kwa uwazi. Taifa lenu ni Kenya, tunawashukuru nyie ni majirani zetu. Mara nyingi huko mlishawahi kuona sisi tunakuja tunatoa matamko. Mmeshindwa kupigania haki za binadamu kwenu, mnataka kuja kujaribu huku. Hii sio nchi ya kutestia, sio mahali pa kufanyia rihaso Tanzania. Na tumpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa uvumilivu alionao. Tuna rais mvumilivu, haijawahi kutokea. Kwa sababu habari zako akazisahau ukiwa hapa. Huwezi kuja kwenye nchi yetu ukachochea sisi tuvurugane. Kama mnavurugana, vuruganeni kwenu, sio hapa. Na tumeona leo wanaowatumia hawa watu, wanatumiwa na hawa watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo wametoka hadharani wanasema chama chetu kiko imara. Kuna wale matajiri wa kwenye mitandao wanatangazaga mimi nina hela, mimi nina hela, hawanaga kitu wale.